Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine sisi Wakristo tunakuwa busy sana na shughuli za dunia. Wakati mwingine tunakuwa busy sana na kazi zetu, tunakuwa busy sana na mambo yetu, tunasahau watoto wetu, tunasahau kwa sababu tunakuwa busy sana. Lakini shetani yuko kazini siku zote. Shetani yuko kazini siku zote. Shetani yuko kazini siku zote. Tunasahau watoto wetu, tunasahau hata wajukuu wetu, tunasahau kuwaombea. Kama vile ambavyo unajiombea wewe, jifunze kuombea na watoto wako hivyo hivyo. Hata kama hujazaa leo, hauna watoto, jifunze kuombea watoto wako kabla hujazaa. Usisubiri uzae uje uombee watoto wako. Shetani haanzi kuwatafuta watoto wanapozaliwa, anaanza kuwatafuta muda mrefu sana kabla hawajazaliwa. Kwa tujifunze sasa kuomba kwa ajili ya watoto wetu, kuomba kwa ajili ya wajukuu wetu, kuomba kwa ajili yao. Kwa sababu kuna wengine ambao wako kwenye umri ambao hawezi hata kujiombea, hawezi hata kujiombea, hawezi hata kujiombea. Kwa hata shetani akiwafuata tu, wako wazi, hakuna kitu ambacho kimewaprotect, hakuna kitu ambacho kimewaprotect. Kwa sisi tukiwa tunaomba siku zote tunajiombea tu sisi, Mungu nikumbuke mimi, Mungu nikumbuke mimi, Mungu nikumbuke mimi. Kwa unakuta mzazi hana hata siku moja ambayo ameitenga kwa ajili ya kufunga na kuomba kwa ajili ya watoto wake. Na wakati mwingine inaweza kuwa ukawa ni mzazi umeishi maisha marefu kidogo na watoto wako wana safari ndefu kuliko hata wewe. Kwa maana yake anayetakiwa kuombewa zaidi sio wewe wenye miaka mingi. Anayetakiwa kuombea zaidi ni yule ambaye ana muda mrefu wa kukaa hapa duniani. Kwa sababu siku zinavyoendelea dunia inabadilika na inabadilisha vitu vingi sana vya kuharibu maisha ya watoto. Sasa hivi watoto wanapotea kila mahali. Unaweza kuona uchaguzi unakaribia, watu wanataka kutoa kafara na kadhalika, wanatafuta watoto. Na hawatafuti tu kila mtoto, wanatafuta yule mtoto ambaye Mungu ameweka kitu ndani yake. Mungu ameweka kitu ndani yake. Wewe unaweza kuwa ni mzazi usione. Wewe unaweza kuona huyu mtoto ni mtoto mkorofi, mtoto mtundu, amenishinda. Shetani hamuoni hivyo. Shetani anaona miaka 30 ya huyo mtoto kwamba huyo mtoto atakuja kuwa baraka kwenye familia yako, anamuwahi. Kwa kila mtoto, kila mzazi hamthamini huyo mtoto. Ndugu hawamthamini kwa sababu huyu mtoto ni mkorofi, ni mtoto mbaya. Na mwisho unashangaa huyo mtoto ndo anakuja kuwa msaada kwenye familia. Ndio maana unaweza kuona watoto wote ambao wamekataliwa na baba zao, asilimia kubwa ya hao watoto wamefanikiwa kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu shetani aliona mapema kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Kwa kaanza kufight watu wawachukia watoto na kadhalika. Kwa tusipoombea watoto wetu, dunia inawatafuta, dunia inawatafuta, dunia inawatafuta. Kuna vitu vingi mno ambavyo Mungu ameweka ndani ya watoto wetu, vingi mno ambavyo wewe huvioni. Kwa sababu wewe unaangalia tabia zao, kwa sababu ni wakorofi, unaangalia wanachopitia kwa sasa, usiangalie wanachopitia kwa sasa. Mimi nimeona darasani kwetu watu waliokuwa wanakuwa wa mwisho darasani sasa ni wakurugenzi, ni watu wakubwa. Wale ambao tulikuwa tunaona darasani yani hamna kitu, leo ni watu wakubwa. Na wale ambao tulikuwa tunawategemea watakuwa kitu, si kitu tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaviinua vidhaifu kuviaibisha vyenye nguvu. Kwa tujifunze hata kwa wiki, tafuta siku ambayo unaombea watoto wako. Tafuta siku ambayo unaombea watoto wako. Kufeli kwao darasani kusikuumize kichwa sana. Tabia zao zisikuumize kichwa sana. Angalia mwisho wao kuliko mwanzo wao. Ukiangalia mwanzo wa mtoto unadanganya, lakini mwisho ni sahihi. Kwa sababu hata Sauli pia alikuwa anaua watumishi wa Mungu. Hakuna ambaye alitarajia ipo siku Sauli ambaye ni Paulo atakuja kuandika nusu ya Agano Jipya peke yake. Hakuna. Hata wakina Petro hakuwahi kutarajia ipo siku Sauli atakuja kuwa na hekima ya kutuandikia Warumi, atakuwa na hekima ya kutuandikia Wakorinto, atakuwa na hekima ya kuandika Wakorinto wa pili Kadhalika kuliko wao kina Petro aliandika nyaraka mbili tu. Yaweza kuwa sisi ambao tunasoma story ya Yesu kwa sababu tunamuona Petro yuko karibu na Yesu, Yohana yuko karibu na Yesu, Yakobo yuko karibu na Yesu, labda hawa ndio wangekuja wakatuandikia nusu ya Agano Jipya wakaandika wenyewe. Haikuwa hivyo. Waliodhaniwa hawakuwa, na wasiodhaniwa walioonekana maadui wa kanisa, hao ndio waliheshimiwa. Usiwatenge watoto wako, usimpendelee hata mmoja, hata kama anafanya vizuri darasani, wanunulie nguo sawa sawa, wapende sawa sawa, wakumbatie sawa sawa, pamoja na madhaifu yao. Ipo siku wakikua watasema mama yetu abarikiwe na baba yetu abarikiwe, kwa sababu katika madhaifu mama yangu alinikumbatia, katika madhaifu baba yangu alinikumbatia, hakunikatia tamaa. Mimi Innocent nyumbani kwetu nilikuwa wa kwanza kuchenga maombi, lakini mama yangu hakunikatia tamaa. Siwezi kuelewa hicho kitu. Usiwakatie tamaa watoto wako. Jifunze kuombea kila siku. Jifunze kuombea kila siku. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Methali, kuna baraka nyingine Mungu hatakupa wewe. Kuna baraka nyingine ambazo Mungu amewaandalia watoto wako. Zipo. Kwa kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unahangaika navyo wewe, unahangaika navyo, Mungu nipatie hiki, Mungu nipatie hiki. Kumbe Mungu ameweka kwa mtoto wako. Siwezi kuelewa hicho kitu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka kwenye matumbo yenu na hamjui. Kwa kazi ya mzazi ni kuchochea vile ambavyo Mungu ameweka ndani ya watu. Kazi ya mzazi ni kuchochea kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtoto. Usiwe busy sana na mambo yako ukasahau watoto wako. Hata kama uko busy kiasi gani, usije ukasahau watoto wako. Narudia tena, hata kama uko busy kiasi gani, usije ukasahau watoto wako hata siku moja. Wafundishe watoto wako kuomba. Wafundishe watoto wako kusoma Biblia. Wafundishe watoto wako kumsifu Mungu. Wafundishe watoto wako kumheshimu Mungu. Wafundishe watoto wako kuombea wagonjwa. Wafundishe watoto wako kuwa na upendo, kutoa. Wafundishe watoto wako. Sisi ni wanadamu, tulivyojifunza kwenye somo letu, kuna nyakati, majira na nyakati. Kuna wakati ambao sisi tunakuwa na nguvu mwilini. Tunaweza tukaja kanisani, tunaweza tukaruka hapa, tunaweza tukaomba na nguvu, tukasweti na nguvu. Lakini kuna wakati ambao unakuja hatutaweza kufanya hivi tunavyofanya leo. Kuna wakati ambao unakuja tutaweza kupaza sauti kama tunavyopaza leo. Kuna wakati ambao unakuja tutakimbizana biashara kama tunavyokimbizana sasa. Kuna wakati ambao utakuja ambao hatutakimbizana na kadhalika. Ndio maana Daudi anaomba, anasema, Mungu, nguvu zangu za mwili zitakapoisha wakati wa uzee, Mungu usiniache. Kwa maana yake alijua kuna season ambayo inakuja ambao mwili wake hautakuwa na nguvu. Kwa maana yake akaanza kujiandaa sasa kabla ya wakati huo. Hatuhitaji tusubiri huo wakati ndio tuanze kujiandaa. No, hapana. Wafundishe watoto wako kumhofu Mungu. Watoto wako akikua, kuna wakati unaweza kupitia changamoto, watoto wako wakakuwekea mkono, wakakuombea. Nakumbuka mama yetu anaumwa, yuko kitandani. Sisi wakina Innocent tulimwombea. Kwa nini? Alitufundisha kuomba. Na kama asingekuwa ametufundisha kuomba, nadhani tungetafuta watumishi wako busy, wana semina mahali, wana mikutano ya injili mahali. Tunaweza tukawatafuta, kila mtu yuko busy na kazi zake, wasiweze kuja kwa wakati, lakini sisi watoto wake tulikuwepo. Fundisha watoto wako kuomba. Hata wakati sisi wakina Innocent, wakina Pastor Morris, wakina Mama Ino wasipokuwepo na wengine wasipokuwepo, mtoto wako ataweka mkono atakuombea. Mtoto wako ataweka mkono atakuombea, na utapokea afya. Fundisha watoto wako kuomba. Wekeza kwa watoto wako, wekeza kwa watoto wako. Una experience ya biashara, fundisha watoto wako. Fundisha watoto wako. Usije ukasema hiki ni cha kwangu tu, ni cha kwangu tu. Hao ngoja wasome. Wafanye vyote. Wasome, Wamwabudu Mungu, wafanye biashara. Vyote fundisha kwa pamoja. Ukimsubiri akaja akakua, akaja akamaliza chuo kikuu, hauna nguvu, ukachukua milioni 10 ukampa mtaji, ataenda akafanya miezi 6, atarudi ule mtaji wa milioni 10 na milioni 5. Utamhukumu bure tu. Utamuuliza hizi milioni 5 nyingine umepeleka wapi? Mbona hujaja na faida? Hana experience. Hana experience. Nimekaa kwenye ushauri karibia miaka 17 sasa, wa 18 naelekea. Nimejifunza kitu kimoja kwa wazazi wengi. Tunahimiza watoto wetu kwenda shule, wanaenda shule. Tunasahau kuwafundisha kazi za nyumbani. Tunasahau kuwafundisha vile sisi ambavyo wazazi tunavifanya. Tunashindwa kuwafundisha biashara. Tunashindwa kuwafundisha kusuka vitambaa au kusuka nywele na kadhalika. Tunashindwa kuwafundisha. Tunashindwa kuwafundisha vile vitu ambavyo vitakuja kuwasaidia huko mbele. Kwa tunategemea labda shule peke yake itakufundishia. Shule haikufundishii hayo. Hayo unafundisha mwenyewe. Na tazama sasa hivi shule zilivyo. Unakuta wakati mwingine hata mtoto anaenda bodi akiwa primary au sekondari, mtoto ana miaka 14 anaondoka nyumbani kwako, humuoni tena. Huyo anarudi mwezi wa 6, alafu mwezi wa 7 anaondoka tena. Anarudi mwezi mmoja wa 12 anaondoka tena. Humuoni maisha yake yote akiwa na miaka 14. Kwa maana yake sasa dunia inaanza kupandikiza vitu ndani ya watoto wako kabla yako. Na kuja kushangaa mtoto anamuelekeza hivi, hataki, anakubishia, anakuelekeza vile anavyoelewa yeye alipofundishwa shuleni. Unamwambia hutakiwi utegemee elimu peke yake, fanya kazi za nyumbani, mtoto hataki. Kwa lazima tuanze kuwafundisha watoto wetu, tuanze kuwafundisha watoto wetu. Sasa tazama experience ambayo nimeipata kwenye ushauri wa kushauri watu wengi kidogo. Kwa sababu tunakuwa tuwafundishi watoto kazi za nyumbani na biashara na kadhalika. Hatutaki kuwatuma kwa sababu tunaacha wapate muda mwingi zaidi kwenye shule zao. Kwa wakirudi nyumbani, kile ambacho mzazi anakijua mtoto hakijui. Si unaelewa hicho kitu eh? Na wakati mwingine kile alichokuwa anategemea mtoto hakijawa vile alivyokuwa anategemea. Sasa anataka aje akusaidie kufanya kile unachofanya wewe. Anaanza kujifunza upya. Maana yake alitakiwa aanze kujifunza akiwa mdogo, aanze kukosea akiwa chini yako wewe. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Ukiwepo unamwambia mtaji huwa hatuli mtaji, huwa hatuli mbegu. Ukiwepo. Kwa sababu ukisubiri ukiwa mzee ukachukua milioni 10 hiyo uliyoitafuta kwa tabu ukampa, na hauna nguvu nyingine ya kutafuta hela, ukampatia milioni 10, nini kinatokea? Ataanza kukosea yale makosa ambayo angetakiwa akosee miaka 10 iliyopita. Kwenye milioni 10 atakuwa anakula humo humo. Kwa milioni 10 atafanya hivi hivi. Kwa anashangaa anabakiwa milioni 5, anarudi kwako analia, anafikiri ni shetani. So shetani, experience, hana uzoefu kwenye biashara. Kwa ataanza kukosea makosa mengi sana. Hapo hajui huyu ni mtu sahihi naweza nikamsaidia, huyu ni mtu mmoja ambaye naweza nikamsaidia hiki, hajui kwa sababu hajafundishwa. Hayo yote anatakiwa afundishwe chini ya mzazi. Aanze kujua ukiwa kwenye biashara fanya 1 2 3. Usiamini 1 2 3 akiwa chini yako. Sasa sisi tunakuja tunawaamini watoto, tunawapa, wanaanza upya. Hata ile experience robo ya mzazi alionayo mtoto hana. Kwa mtoto anaanza kuhangaika. Kwa nini? Kwa sababu sisi wazazi tunajisahau. Hatutaki kuimpart kile ambacho kiko ndani yetu kuwapa wao. Kama unajua kusuka nywele, mfundishe mtoto wako. Huwezi ukajua uko ndani ya mtoto wako Mungu ameweka nini. Sasa kwa uko ndani ya mtoto wako Mungu ameweka mtoto wako awe na saluni kubwa, mfundishe, itakuja kumsaidia huko mbele. Na hasa kwenye kizazi hiki ambacho sisi tupo, miaka hii ambayo sisi tupo. Zamani ukimaliza shule unapangiwa kazi. Kama ni walimu, unaona majina yametoka tu, umepangwa Mtwara, umepangwa wapi. Kama Kama ni madaktari unakuta majina yametoka, umepangwa wapi, umepangwa wapi. Kama ni mfamasia unakuta majina yametoka, umepangwa wapi, umepangwa wapi. Sio sasa hivi. Sasa hivi unamaliza udaktari wako na unauza chaja Kariakoo. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Na mtoto umesomesha miaka 5 na wa 6 intern anaenda Kariakoo anapanga yebobo anaanza kuuza. Hata wale wa pembeni ambao hawajasoma na yeye wanamzidi hata experience ya biashara, anaanza upya. Wanashangaa wewe umesoma nini? Hata hujui kufanya hujui. Kwa hiyo hata kama anasoma udaktari na biashara na kazi za nyumbani afanye pia. Hata kama anasoma udaktari ajifunze kupika nyumbani. Wazazi wengi wana experience ndani ya mioyo yao, hawajataka kuwapa watoto wao. Wanawapa shule, hawapi uzoefu wa maisha. Tutaharibu watoto wetu. Unaelewa hicho kitu? Narudia tena, jifunze kuwapa watoto wako kile ambacho uko nacho. Tumewapa shule elimu sawa, itawasaidia, lakini tuwape pia na kile ambacho tuko nacho. Usidharau ile biashara unayoifanya, hata kama mtaji wake ni 100,000, usidharau hata kidogo. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Watoto wakifunga shule, kama uko gengeni, nenda nao. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Watoto wakifunga shule, wafundishe pa ile sehemu ambayo unaendaga kununua mtaji, kununua, kujumua, Wanyakyusa wanasema, nenda naye aone. Mfundishe kidogo kidogo, mfundishe kidogo kidogo, mfundishe kidogo kidogo. Hivyo vitu havitatoka. Utakuwa umempatia kitu cha thamani kuliko hata elimu ambayo angepata huko. Ukiwa unafua nguo, fua naye. Ukiwa unapika, waite wakae pembeni, waone unavyopika. Usiwahukumu wakishindwa, usiwakemee wakishindwa. Kwamba kwani umeshindwa sasa? Wewe mtoto huna akili. Sio kwamba ana akili, anajifunza. Ndio maana siku moja nilisema hapa, mtoto anapokuwa anafanya makosa mengi sana, makosa mengi sana. Mpaka wewe umefika hapa leo umekosea makosa mengi sana. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna watu ambao tukiwaweka hapa wakitazama nyuma walikotoka wamekosea makosa mengi sana, mengi sana. Lakini leo wako vizuri, ni waaminifu na kadhalika, lakini wamekosea makosa mengi sana. Na watoto wetu tuwaache wajifunze. Waache wajifunze. Wakifika umri ambao unaweza ukampa kitu afanye kidogo, mpatie afanye. Usimpe mtaji mkubwa sana, utamuumiza, utamuua, hana experience. Kesho atarudi na zero, utapata magonjwa moyo bure. Mpe kidogo kidogo. Ndio maana mwana mpotevu alikuwa na akili, ndio maana ushuhuda wake umeandikwa kwenye maandiko. He was so smart. Cha kwanza akaomba chake kabisa mtaji. Akaenda akafanya, akatumia vibaya. Na baba yake alijua tu atarudi tu. Kwa nini? Hana experience. Atarudi tu. Atarudi tu. Kwa cha kwanza unachofanya ni nini? Unampa kile anachotaka. Akienda tu hana uzoefu na nini. Kwa atatumia vibaya anavyoona yeye ni sahihi. Unaweza kwamba mtaji akawa ananunua majinsi kila siku, ananunua simu mpya. Hela mtaji, mtoto anaenda kununua iPhone milioni 3. Hela mtaji. Alafu kesho anarudi ana zero. Anakuambia baba, sielewi hata hela zimeenda wapi. Hujui hela zimeenda wapi? Wewe una akili sana wewe. Mtoto huna akili, hana experience. Sasa mwana mpotevu hivyo hivyo. Lakini aliporudi alijua baba hatampa tena. Kumbe na baba naye ana akili, yuko smart. Akasema sasa nitakupa tena. Kwa nini? Ile ya kwanza nilikupa just to learn, kujifunza. Kwa maana yake sasa na sisi tuanze kuwafundisha watoto wetu. Kabla hujawa daktari kupasua watu shuleni, ukiwa form 5 na form 6 utaanza kupasua panya, utaanza kupasua chura na kadhalika. Na unapoingia maabara unakuta serikali imekununulia kemikali mbalimbali mnazitumia, mnamwaga na nini na nini, na ziko maalum kwa ajili ya kufanya hivyo.
Kabla hujaenda kumpasua binadamu. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Hata kama ukienda hospitali ukakutana na daktari ana uzoefu, utakubali utibiwe na yeye. Yaani kama ni daktari ni kijana amekuwa na kesi 4 tu, alafu yupo daktari ambaye amekuwa na kesi 1000, labda na kesi 600 zote zimetiki, amefanya vizuri, wewe utaenda kwa yupi? Mwenye experience, mwenye uzoefu. Kwa maana yake kabla hatujaanza kumpa kesi kubwa kubwa, anakaa chini ya daktari ambaye ni senior. Kwa anakuwa anamwangalia kwa muda wa miaka kadhaa. Huyo mtu anakuwa anamwangalia, anamwangalia, anamwangalia. Anaitwa mentor. Na mzazi kwa mtoto hivyo hivyo. Kuna wakati ambao hatuwezi kumwamini mtoto kumpa kila kitu, vile vitu vikubwa, anaanza kidogo kidogo. Tunaanza kumpa kidogo kidogo. Kuna vitu ambavyo hata akiharibu havituumi moyo kwa sababu yupo kwenye majaribio. Kwa tujifunze kutrain watoto wetu, kutrain watoto wetu. Wanapokuwa kwenye training, hata wakikosea hatuhitaji kuwalaumu, tuwafundishe. Kwa sababu wapo kwenye training, wapo kwenye training, wapo kwenye training, wapo kwenye training. Hata kama wewe ni kijana, uko kwenye training. Kitu kimoja ambacho vijana wanakutana nacho, changamoto ya kwanza ni kucontrol hisia zao. Sasa unapokuwa unaanza kujifunza namna ya kushinda hisia zako, lazima uwe mvumilivu wa kujivumilia mwenyewe. Kwa sababu usipokuwa mvumilivu wa kujivumilia mwenyewe, kwa sababu kuna vijana ambao wanajua nataka niwe hivi, lakini nataka awe siku moja. Hiyo ndio tatizo la vijana. Akiwa chuo anawaza awe na gari, awe na nyumba siku hiyo hiyo, awe na mke mzuri, awe na mume mzuri siku hiyo hiyo. Sasa akitoka akija huku uraiani anakutana na vitu viwili tofauti na vile alivyokuwa anafikiria, anachanganyikiwa. Cha tufundishe watoto wetu kwenda taratibu taratibu. Mabadiliko yoyote haendi haraka haraka, yawe ni mabadiliko ya kitabia na kadhalika. Kwa sababu hata tabia mbaya huwa haianzi haraka haraka, tabia mbaya huwa inaanza taratibu. Unapokuja kuigundua wewe hiyo tabia inakuwa imesha kubuu, imeshakuwa chronic. Kwa ili itoke nawe nenda nayo taratibu taratibu taratibu. Ukiwa unaingiza tabia mpya uanze haraka haraka, anza taratibu. Ndio maana siku zote wanafundisha hapa, mfano ulikuwa huna uwezo wa kuomba saa zima kila siku. Uwezo ukasema sasa kwa mtumishi, kuanzia leo kila siku utakuwa naomba saa zima zima. Utafanya wiki moja, tutaishia njiani. Kwa maana yake kama nataka nianze kuingiza tabia kuomba saa zima kila siku asubuhi, kwa nitaanza dakika 10 mpaka 15 kila siku kwa miezi 3 mpaka miezi 6. Maana yake chagua vile vitu ambavyo ni rahisi tu kwako, vifanye kwa uaminifu. Ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6 kile kitu kinaanza kuwa tabia kwako. Kikishaingia, ukianza kuona kimekuwa tabia kwako, ongeza dakika 40. Utaenda miezi 3 mpaka miezi 6 mingine. Ukiona imekuwa tabia kwako sasa, umekuwa addicted na hicho kitu, ongeza dakika nyingine, utashinda. Lakini ukiamua sasa leo, kuanzia leo naanza kuomba saa zima, kuanzia leo naanza kuomba saa zima, utashangaa. Utaomba wiki nzima tu, ile wiki inayofuata huombi. Kuna watu ambao wanaweza kuwa naomba masaa 3 leo, alafu anakuja kuomba masaa 3 mengine baada ya miezi 2, hapo katikati ya ombi. Na mwingine anaomba dakika 10 kila siku kila siku kwa hiyo miezi 2. Nani ni bora kuliko mwingine? Yule mwenye consistency, anayefanya endelevu. Kwa na sisi tujifunze kuwa na tabia endelevu. Tusimame juu sasa. Nyosha mkono wako juu sasa. Sikilize furaha ya Mungu nipe, anipe sababu hii namtumiki na msifu ye siku zote. Sikilizeni. Sikilize furaha ya Mungu nipe, anipe. Tumshukuru Bwana Yesu sasa. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwema. Wewe Yesu.
Yesu ni Mungu mwaminifu. Tunasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii ambayo tumekuja mbele zako, tumeomba Bwana Yesu, tumeomba na tumejifunza namna ya kulea watoto wetu na namna ya kuwachukulia watoto wetu pamoja na madhaifu yao. Bwana Yesu, somo hili tukalitendee kazi ili tukapata matokeo mazuri katika uzao wa tumbo letu. Bwana Yesu, tunakushukuru e Jehova. Tunakushukuru e Bwana Yesu kwa kuwa Mungu ni mwema, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Tunakushukuru e Bwana Yesu. Ukatupe neema ya kuiona Jumapili, na hiyo Jumapili tukakuone wewe Bwana Yesu. Na katika somo ambalo Bwana Yesu tukaendelea nalo siku ya Jumapili, tukauone mkono wako ukitufundisha wewe mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo, amen.